Sasa kwa sababu ni wa nani? Ni wa Yesu. Na Yesu ndiye mchungaji mwema. Yeye ndo anajua utaishije, utatembeaje, utamalizaje. Haleluya! Haleluya! Anayo ratiba ya maisha yako, anayo ratiba ya ndoa yako, anayo ratiba ya watoto wako, anayo ratiba ya kila kitu. Wewe ndio mgeni. Sitakuwaje mwakani? Hivi kama ilikuwaje? Kama kwa mtumishi mzee wa kanisa hapa, sasa hivi ana noti kwa sababu ya maombi. Inawezekana wanajiuliza kwani hawa si wanadamu au kwa sababu ni mtumishi ajitetee mwenyewe. Haleluya. Itakuwaje kwa watoto? Hawajui, lakini Yesu anafanya nini? Anachotaka mtimize kusudi la nani? La Mungu. Halafu mtaona kwamba yeye ndiyo mchungaji mwema. Lazima ujiulize kwa mwanadamu, lakini kuna maswali mengine hata ukijiuliza upati nini majibu. Kwani kujiuliza ndio unaondoa tatizo. Unaweza kuuliza tutakula nini? Watu wanasema sio tatizo, sio kwa kuamka, tatizo sehemu ya kwenda. Haleluya. Sasa saa 11 tu uko macho, alafu uelewe uende wapi? Hivi kazi za leo unasinzia kule kochi. Saa 1, saa 2, mwisho saa 4. Oh, bwana nikaamka saa 4. Haleluya. Kwa hiyo ndio kazi ya Yesu. Wakati tunafika hapa, siku yetu tunakuja hapa, hatuna hela. Tukaomba eneo, tukapewa. Tukaingia kazini. Papa huku na huku huku. Tukabatisha 290,000. Tulete tulipe. Na hiyo nikaandikiwa notice. Uondoke. Hela iko mkononi. Haleluya. Namwambia mama usiku, sasa mama tufanye hii hela hii, tukatafute chumba kingine au tukalipe kanisani. Wote tunatetemeka, tukilipa kanisani itakuwaje? Tatolewa vyombo, tazaraulika, kila aina ya fedheha. Na mimi nayo hiyo tu, yaani siku hata Mungu ananiona, hiyo tu mfukoni. Haleluya. Kesho yake asubuhi nikakaa, Mungu ananiambia sasa chukua hiyo hela kalipe kodi. Leo lingine anambia wewe sikiliza, uone unapozaliwa mjini hapa, huna hata hela, kachumba kenyewe kastoa wako ndio ulifadhili wako hapo mjini hapa. Haleluya. Fika mchana nikampiga simu mtu mmoja, nikamwambia twende tukalipe kodi ya kanisa. Na tukalipa kodi, nikarudi nyumbani nikakaa. Bwana nilipolipa kodi siku hiyo hiyo baraza la wajumbe likaitishwa. Nashangaa wajumbe hao wameingia ndani. Mimi nashangaa hataki kuondoka, anang'ang'ania nyumbani kwangu. Yaani mimi, yaani kichumba cha kistore, yaani tamani kujibu sasa ndio mshtakiwa sasa utafanyaje ukijibu unaonekana unadharau, unavumilia. Kichumba yeye eleweki, yani wana nyumba wengine. Haleluya. Yaani nimekaa tu pale na anaongea kwa kaka alipita kwa gorofa. Nakwambia anang'ang'ania tu. Nyumba nimejenga kwa hela, nimetoa hela kimya ni. Mchungaji unasemaje bwana? Bwana mimi ni mchungaji bwana. Kaambia sasa mwambieni huyu, maana mimi sitaki kuongea naye. Mwambieni wiki ijayo naondoka. Haleluya. Kwa jeuri sasa wiki ijayo nafanya nini? Hata hela sina. Tukaenda ndani. Sasa tunafanya hatuna majibu. Nikasema bwana sasa katika hii tumwachie Yesu. Tukitupia vyombo, tukifanya nini? Yesu anajua. Haleluya. Tukaendelea kuishi. Fika siku ya Jumatano napiga simu mtu ambaye hata si yani nishasahau. Halo wewe fulani, wewe ulitutengenezeaga hapa kompyuta zetu hapa shule fulani hapa, shule hii na hii. Ndio nikakumbuka, hey, unasemaje? Kesho asubuhi tunakutaka ufike hapa. Kweli nafika pale. Kagua kazi pale nini? Wewe chingapi? Kaambia bwana mama kama 300,000 na 80. 380. Haya. Sasa unaanza kazi lini? Kaambia leo hii, yaani hapa nimekuja kamili. Wewe tu. Haleluya. Ah, basi fanya. Nikatoa begi langu pale, toa vifaa kila kitu, nikamwambia mama sogea, nikaanza maujanja yangu pale. Tanda umeme sha umekatika. Haleluya. Sasa nimebaki nimeshikilia vifaa. Nikasema jamani jamani, hili gundu gani hili? Tumetoka na gundu Dar es Salaam linanifuata mpaka mikoani, mpaka kwenye kazi gundu linakuja tu. Maana yake nini? Nikamwambia Yesu, yani nimekuja kufanya kazi nirudi tena bila kazi. Alafu kule siku zimezidi kuisha. Hapa nataka hela. Haleluya. Kasikia sauti, wewe unataka hela, unataka kazi. Kama mimi nataka hela, kazi ya kazi gani? Kazi kutumisha, nataka hela. Haleluya. Nashangaa mhasibu huyu. Vipi baba? Ah, wewe umekatika bwana. Hata usijali, njoo ofisini. Fika pale.
Ngapi? Nikamwambia kama 500,000 na themanini. Sign hapo, nikasaini. Harudi, nitachagua siku ya kuja. Uje kesho, kesho kutwa, utajua mwenyewe. Nikasema kweli? Akasema kweli, chukua nenda. Natoka mlangoni umerudi. Maana shetani kaona sasa kumbe nimeshashindwa. Bwana nirudishe umeme tu. Potezea watu muda. Tumrudishie tu jamaa afanye kazi. Nikafanya kazi imekwisha, panda basi narudi Dar es Salaam, naingia kwenye chumba safi kina tiles zake, choo humo ndani, safi kabisa nahamia na kazi ya Mungu ikaanza. Haleluya! Haleluya! Yesu ndiye anajua hatima ya maisha yako. Usitafute mambo mengine, utapoteza muda. Haleluya! Tulianza kazi ya Mungu kwa staili hiyo, tukaanza kuhubiri kwa kishindo. Yule mzee nikikutana naye anashinda tena namna ya kuniangalia. Haleluya! Mara mwisho kabla hajapoteza maisha nilitaka mpaka kumpa lifti, lakini anajisikia sasa si nikae si nisikae, lakini sasa ndio nimeshaondoka, maana ilikuwa ni zama zile. Haleluya! Ningeendelea kung'ang'ania kwenye kile kistoo, je, ningefika huko nilipofika? Sasa kuna vitu vingine Mungu anataka akutoe. Yesu anayekuangalia anataka akutoe. Wewe tunajibana tu hapo. Tunajibana tu hapo. Mimi sasa ninakwenda wapi mimi? Sasa itakuwaje, mambo yatakuwa vipi? Unajibana tu hapo hapo tu hapo hapo. Haleluya. Hasara hasara hapo hapo. No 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 no. Kuna wakati unaambia Mungu sasa hebu fanya ile unataka kufanya sasa ili tuone sasa. Haleluya. Maana inawezekana kabisa kwamba ukaenda sehemu ukamshukuru Mungu akasema kumbe pale hata dirisha lilikuwa dogo. Mimi dirisha langu lilikuwa linatazamiana na mlango wa choo. Haleluya. Mtu akiingia kule kule akifanya vitu vyake na nyinyi uko vitu mnavipokea. Unasema hey, mama mtumishi funga dirisha. Funga dirisha mama mchungaji. Maana kuna mtu ameingia tumbo lake limeharibika. Funga dirisha. Lakini baadaye Yesu akanipeleka sehemu ambayo iko wazi. Sasa mimi mwenyewe ninachagua niende kwenye choo hiki huko cha koridoni au niingie huko kwenye chumba changu ambacho ni master. Nikamaliza kila kitu huko. Lakini kwa wakati ule mimi nilikuwa nang'ang'ania kwa sababu maisha ni magumu, naona nang'ang'ania tu. Nang'ang'ania tu nikae hapo hapo. Watu wanafanya vitu vyao na mimi nang'ang'ania tu nikae hapo hapo. Kuna wakati Mungu anasema no, lazima huyu mtumishi atoke. Utatokaje? Mungu anajua. Atakuhamishaje? Mungu anajua. Anajua Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu anajua namna atakapokutoa. Yesu anajua harusi yako itafungwaje. Yesu anajua utafungaje ndoa. Yesu anajua utanunuaje hilo gari. Yesu anajua utajengaje. Ratiba yote Yesu anayo, kwa sababu yeye ndio mchungaji mwema. Lakini wewe tu ndio hujui. Ndio maana Mungu anamwambia Daudi, anamwambia nenda kahesabu watu, kahesabu wana wa Israeli upate idadi yao. Si kama Mungu alikuwa hajui idadi yao, lakini alikuwa anataka Daudi naye ajue. Kuna vitu ambavyo tunahubiri, tunataka nawe ujue hatima ya maisha yako, tunataka nawe ujue unaenda wapi, lakini Mungu anajua siku nyingi, namna mwingi na saa nyingi, anaelewa mwisho wake ni nini. Hata kama leo unateseka na majirani, hata kama dharau imekuwa nzito, lakini Bwana wa majeshi anajua hatima itakuwaje. Haleluya, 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 haleluya. Kama kijana umekataliwa na mswahili wa kwanza, wa pili amekuja anataka kuchumbia amekataa. Yawezekana mzungu yuko Canada ameandaliwa. Using'ang'ane na ngozi nyeusi, subiri wakati wa Bwana ukifika. Yawezekana huyo mzungu akaja ukabadilisha ratiba katika ukoo wako, wakasema fulani anatuletea damu ya kizungu. Ni kwa sababu Mungu ameamua. Tulia tu, Yesu anajua. Tulia tu ndugu yangu, tulia tu. Haleluya. Mwambie jirani yako tulia tu, tulia tu, Yesu anajua. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama leo kula yenu ni shida, mambo yenu ni tabu, lakini nataka uelewe Yesu amekuja kwa ajili ya kubadilisha mambo ya yule mwizi, mwizi ambaye anakutesa usiku na mchana, anaiba, anaharibu, anasambaratisha. Yesu anasema mimi sio mwizi, mimi ni mchungaji mwema, ninakuja sasa, na kwa sababu umeniamini nitakuonesha wema wangu. Haleluya. Wengine wanapita kwenye mateso, wanapitia mpaka shida za kutaka kupoteza maisha, lakini neno linasema sitakufa bali nitaishi, ili nikasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Kataa hata kama ni magonjwa ya mauti, sema sitaki, kwa sababu nataka nikashuhudie matendo yakuu ya Mungu, nikawaambie watu wajue, kama yule baba aliyesimama hapa akasimulia matendo makuu ya Mungu kwa habari ya mke wake anayejifungua. Huyo ni Yesu aliingia kazini wakati yeye amelala. Yesu anatembea anaenda hospitali, anamfungua mama anajifungua. Wakati uko hapa, Yesu anatembea hapa kwenye familia yako, labda ukoo wako anafungua ili wewe uwe huru. Biblia inasema mtajua kweli na ukweli itaweka uhuru, tena uhuru kweli kweli. Mimi nipo huru kweli kweli. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa na hela maji hapa. Haleluya. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanataka kujua shilingi ngapi. Wewe sio kazi yako hiyo dola, sio kazi yako. Tuendelee na kazi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninasema ukitoka hapa uondoke ukimwangalia Yesu. Acha kuangalia mambo ya ajabu ajabu. Tembea ukimwangalia Yesu. Siwezi kusema mambo yote, ila kwa hapa nilipofikia Mungu amefanya mambo mazito. Tulipita kwenye shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii shida ifika mahali mpaka na mchungaji tuna banda la pea hii moja. Haleluya, haleluya. Akitoka yeye na mimi ndo natoka. Haleluya. Lakini tunahubiri Injili kwa sababu Yesu anajua mwisho wa maisha yangu sio kazi ya mwanadamu. Mwanadamu anaona leo, mimi naona mbali. Na nilisema Dar es Salaam hii nitapanga, lakini kuna mwisho. Haleluya. Haleluya. Na wewe utapanga, lakini kuna mwisho. Haleluya. Maana ili Mungu akufikishe lazima upange, ujifunze kwanza. Halafu anakupeleka kuliko kusudiwa. Ninaomba sana akili yako, watumishi wako hapa, waangalieni watumishi, watunzeni watumishi, wasikilizeni watumishi. Msitake janja janja, msitake injili ya janja janja. Yesu ana kila kitu chako, ameshika tu. Wewe unaambia, oh, sipati, sipati. Upati, yani useme upati ukishaingia kaburini. Unajua kesho inakuwaje? Hujui. Sasa kwa nini usiweke tegemeo lako kwa Mungu? Muangalie nani? Yesu. Maana Yesu anajua hatima ya maisha yako. Vita ipo, kurogwa kupo, kusotewa kupo, lakini mwenye hatima ni nani? Ni Yesu. Haleluya. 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 Mungu anajua hatima ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kashaiona hatima yake na anaifahamu. Ninaomba sana tumwangalie Mungu. Kwa sababu hiyo sasa siwezi kuendelea, muda wangu umeniishia. Nitaachilia somo ambalo lijalo ni somo kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Tufunike macho yetu, tusimame tuweze kuomba. Ongezea sauti kidogo.